Tuko wapi sisi na imani ya haki kama wanavyoamini ndege, kama wanavyoamini ndege? Allah mtukufu anasema hivi, lau an Mtume sallallahu alaihi wasallam samahanini anasema hivi, lau annakum, na kuomba hadithi hii ipokee moyoni, sema insha Allah, ipime au pima utegemeaji wako wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi unamtegemea Allah wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, lau annakum, mngelikuwa, kwa maana kuna sharti kwanza muwe, lau annakum tatawakkaluna ala Allah, mngelikuwa mnamtegemea Allah, sio kumtegemea tu, haqa tawakkulihi, haki ya kumtegemea, mumtegemee kikweli, mumtegemee kama inavyopaswa kutegemewa, jalla jalalu, la razaqakum, angekuruzukuni, kama yarzuqu at-tayr, kama anavyoruzuku ndege. Taghdu khimasan, anatoka ndege asubuhi tumbo tupu, njaa yeye na vifaranga vyake. Wataudu bitana, na anarudi tumbo limejaa, anakula na analisha vifaranga. Hana kazi, hana sijui ATM card machine avute pesa kanunue supermarket. Kamtegemea nani? Na anapotoka huyu ndege huenda akawa hajui anakwenda wapi, atapata nafaka hapati, atapata chakula hapati, atapata kinywaji hapati, lakini anajua tawakkala ala Allah. Lakini la kuzingatiwa hapa ni kwamba ndege pia hakukaa tu kwenye kiote chake akasema riziki itanimiminikia. Wahuzi ilaiki bijiz'i nakhla tasaqatu alayki rutaban janiya, tusaqitu alayki rutaban janiya. Katika qira tasaqatu alayki rutaban janiya. Maryam alayha salam, Allah mtukufu baada ya kuzaliwa Isa alayhi salam angeweza kummiminia tu tende zishuke zinyambie tende kun zikamiminikia pale, lakini alimwambia wahuzi, katika wakati ndio ametoka katika uchungu wa kuzaa, ambia tikisa gogo la mtende, tende zitakuijia. Hapo nani anamwambia hivyo? Kwa hivyo amemwambia tafuta sababu za kukuletea riziki. Fa inna samaa la tumtiru dhahaba, mbingu hainyeshi dhahabu.